Mwanamke huyu hajui baba wa watoto wake. Ndiyo, umenisikia kwa ufasaha.
Sijui baba yangu.
Ana watoto 9, lakini kila mmoja na baba yake.
Mimi niko na watoto 9 na watoto 9 na kila mtoto na baba yake.
Si tuko na yeye na baba different.
Na leo amekuwa akiwalea watoto wote peke yake, na hiyo imemfanya atumie nguvu nyingi sana kwenye kuwalea.
Wanalalanga juu ya nguo, juu hata kitanda yenyewe ni ndogo kwa watoto 9, sina la kufanya.
Njaa imetuzidi kabisa. Chakula tunaokota. Hatuna hadi mavazi.
Licha ya changamoto zote anazopitia, amesema hatoweza kuwaacha watoto wake peke yao. Anafanya kila kitu kuhakikisha anawahudumia kwa kila hali, na pia amejitoa kwa kila kitu. Lakini imekuwaje hii mpaka hajui baba wa watoto wake na anawaleaje wote peke yake? Ngoja atuambie.
Kwa majina naitwa Phyllis Mbone, mimi ni mzaliwa.
Ninaitwa Phyllis Mboni. Nilizaliwa katika familia maskini ya watoto 6, lakini sasa tumebaki 4 tu. Tulipata malezi yenye changamoto sana. Kwenye ukuaji wetu tulipitia changamoto zilizopelekea nikose hata elimu, na hiyo yote ilikuwa ni sababu ya umaskini. Baba yetu alimfukuza mama yetu na kuleta mwanamke mwingine ambaye alikuja kuwa mama yetu wa kambo. Kwa bahati mbaya alitutendea vibaya sana, na mwisho wa siku alikuwa akitunyima mpaka chakula. Kwa bahati mbaya kaka yangu alifariki kwa njaa. Mwanamke huyo hakuwa yule mama ambaye tulikuwa tukimtarajia. Yaani huyo mwanamke alikuwa na roho mbaya sana, kwani alikuwa ni mtu mwenye kufokafoka na matusi juu yake. Siku moja alinipiga sana, na ndio maana hata ukinitazama kwenye mguu wangu nina alama kubwa ya jeraha. Licha ya kuzaliwa bila ulemavu wowote, lakini kutokana na malezi ya mama huyo na vipigo vilinipelekea niwe mlemavu. Kwenye ukuaji wao hawakuwa wakiishi kwa raha hata kidogo. Walihangaika na umaskini na kuvumilia matusi ya wazazi wasiojali jambo lolote, huku wakijipenda wenyewe bila hata kujali watoto ambao wana haki ya kutunzwa na kupatiwa mahitaji muhimu. Mazingira haya yaliwalazimu kuondoka nyumbani wakiwa na umri mdogo sana. Alijikuta wakirandaranda katika mitaa ya Nairobi bila mwelekeo wowote, na kipindi hiko alikuwa na umri wa miaka 16 tu.
Nilipata kazi ya kilabu nikiwa na miaka.
Nilipata kazi ya kuwa mhudumu na nilitumaini kwamba maisha yangu yatabadilika na nitaanza kupata fedha, lakini mambo yalienda vibaya. Na hiyo ni baada ya kukutana na mwanaume ambaye aliniaminisha kwamba atanioa na kunipa maisha bora kuliko kuwa mhudumu.
Huyo mwanaume
Tulipendana sana na ndipo akanipa mimba. Kwa bahati mbaya, baada ya kujifungua tu, ghafla akaniacha mimi na mtoto wangu. Na kipindi hiko nilikuwa na umri mdogo sana. Nilijikaza bila msaada wowote. Nilifikia kipindi nilitamani hata kujiua. Licha ya magumu hayo, niliendelea kumlea mtoto wangu peke yangu na nikarudi kufanya kazi kwenye ile baa. Mtoto wangu alipokuwa na umri wa miezi 6, nilikutana na mwanaume mwingine ambaye nilikuwa na matumaini kwamba angekuwa tofauti na yule wa mwanzo. Nilimuuliza kwamba atanitunza kwa dhati mimi na mtoto wangu, na haraka bila kusita alijibu akakubali, akasema ndiyo, akiahidi kunipenda kwa moyo wote, na aliniambia nisiwe na wasiwasi. Hata hivyo aliniacha baada ya mimba yangu kufikisha miezi 7 tu. Kwa kuwa na watoto wawili bila baba wa kuwalea, huku kupata chakula ikiwa ni changamoto, maisha yalizidi kuwa magumu mno. Wiki 2 tu baada ya kujifungua, alihisi ana njia nyingine ya kufanya zaidi ya kurudi baa ili kuweza kujipatia riziki. Kutokana hakuwa na ndugu wala mtu yoyote wa kuangalia watoto wake,
Alikuwa akiwafungia ndani ya nyumba watoto wake.
wakati akiwa anaenda kazini, na alikuwa akirudi jioni kuwaangalia.
Nikapatana na mwanaume watatu akaniambia.
Nilikutana na mwanaume mwingine na alipoanza tu kuniambia habari za mapenzi, nilimstopisha mara moja. Nilionyesha hasira yangu juu ya wanaume na nilimwambia yale yote alionikuta. Nilisema kwamba sitaweza kudanganywa na mwanaume yoyote yule, hata niambie maneno matamu kiasi gani. Hata hivyo, mtu huyu alisisitiza kwamba ni lazima atakuwa tofauti na wale wanaume wengine waliopita, hivyo alikuwa akihitaji fursa niweze kumkubalia. Kwa kusitasita, niliamua kumpa hiyo nafasi, lakini kwa hali ya kushangaza alikuwa tofauti kabisa.
Katika mwaka wetu wa kwanza
alionyesha kunijali sana.
Hata hivyo, baada ya mwaka mmoja, bila kutarajia nikapata mimba kwa mara nyingine. Na wakati nikifikiria sana, niligundua kwamba nilipata mimba ya kwanza nikiwa na umri mdogo sana, na sikuwa na uzoefu wa kuelewa jinsi ya kuzuia mimba. Nilikosa mwongozo wa wazazi na wasaidizi wa kuweza kunifundisha mambo mengi kwenye maisha. Baada ya kujifungua, hali yangu ilibadilika na kuwa mbaya sana. Mwanaume huyu upendo wake ulififia na mwisho wa siku aliniacha.
Ili kuweza kujikimu katika maisha, niliamua kuanzisha biashara ya nguo, lakini kwa bahati mbaya biashara yangu haikudumu kwa sababu sikuwa na mtaji mzuri kwenye biashara,
kwani nilifikia kipindi nikaacha kuuza.
Na sababu kubwa zaidi ni kwamba pesa ambayo nilikuwa nikiingiza sio nyingi, hivyo nilikuwa nikiitumia ili niweze kuendelea kuishi mimi na familia yangu.
Kadri siku zilivyozidi kusonga, ndivyo maisha yake yalivyozidi kuwa mabaya. Siku moja alifanya uamuzi ambao
ulikuwa mgumu sana,
na ni uamuzi ambao sio rahisi kwa mtu anayejiheshimu kuuchukua,
kwani mwanamke huyu aliamua kwenda mitaani
na kujihusisha na biashara ya ngono, yaani ukahaba. Kila kitu alichofanya ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake kuishi, lakini hata hivyo haikuwa rahisi kuweza kupata mteja.
Unapatana na mtu anakuambia hatatumia CD.
Nilikutana na mteja ambaye alikataa kabisa kutumia kondomu, na kwa sababu hiyo nikapata ujauzito. Hii ilisababisha kuzaliwa kwa mtoto wangu wa 4 ambaye ni mtoto wa kike. Licha ya kuwa mjamzito, niliendelea kufanya kazi hadi nilipokuwa na miezi 8. Wiki 2 tu baada ya kujifungua, nilirudi tena kwenye kazi ya ukahaba, nikapata mimba tena kwa mara ya 5. Mtindo huo uliendelea hivyo hivyo na niliishia kushika mimba mara kwa mara. Hatimaye nikashika mimba kwa mara nyingine, na hapo nikawa na jumla ya watoto 7. Niliendelea na kazi yangu, lakini nilikutana na mwanaume ambaye alinihoji sana
na alitaka kujua maisha yangu zaidi,
na alinihimiza nijifikirie mwenyewe, na alisema ananipenda. Alinishauri niende hospitali kuweza kuangalia njia ambazo zingeweza kuzuia mimba, lakini kwa bahati mbaya madaktari waligundua kwamba nilikuwa na shinikizo la damu,
hivyo alinishauri kutokutumia njia za uzazi wa mpango.
Mwanaume huyu alinipa mimba, na kama wanaume wengine niliokutana nao akanikimbia vile vile. Aliniacha peke yangu bila msaada wowote. Nilirudi mtaani na kuishia kupata ujauzito kwa mara ya 9.
Wanawake wenzake ambao wanajiuza pamoja walimgeukia
na kumuita mjinga. Hawakuweza kuamini ni jinsi gani siku zote amekuwa akipata mimba ovyo ovyo. Walimlaumu sana,
wakimkejeli kwa kusema kwamba huenda ikawa anajitibu shinikizo la damu kwa kuwaruhusu wanaume kulala naye bila kutumia kinga.
Licha ya kukabiliwa na umaskini uliokithiri, alichagua kukaa nyumbani na kuwalea watoto. Watoto hawa ambao hawajui baba zao
wanatamani hata wangeweza kuwaona baba zao kwa sura tu
ili waweze kufarijika.
Naitwa Julius Irungo.
Mimi ni Julius na kwa sasa tunaishi katika nyumba hii. Kwa bahati mbaya hatuna mahali pa kulala. Tunahangaika kwa njaa na hata mavazi kwetu ni changamoto. Yaani tunahisi njaa balaa. Simjui baba yangu, lakini kama anatutazama anapaswa kujionea aibu.
Naitwa Travis Mwita.
Jina langu ni Travis. Huwa najiuliza baba yangu anaishi wapi, kwa sababu ninataka kumuona. Yeye alituacha tukiwa wadogo sana, lakini bado tunamhitaji. Maisha yetu yana changamoto sana. Sikuweza kwenda shule kusoma ili niweze kuwa na elimu, na hiyo yote ni kwa sababu ya ukosefu wa karo. Kiukweli ninapenda kusoma, lakini sasa sisi watoto tuko 9, kila mmoja na baba tofauti, lakini bado nina hamu ya kukutana na baba yangu mwenyewe. Tukiwa kama watoto wa kiume, tunashindwa kumuuliza maswali mengi mama juu ya baba zetu kwa sababu tunamuonea aibu. Kila siku ni changamoto kwa watoto hawa ambao wamekuwa wakiishi bila kujua kesho itakuwaje. Wamepoteza tumaini, lakini wanaamini kwamba
kama baba zao wataona video hii, basi ni lazima wawatafute, wawapatie malezi bora.
Tunashinda tukilelewa kwa shida, hakuna siku tushaikaa na furaha maisha yetu yote.
Tangu tulipozaliwa hatujawahi kupata furaha maishani mwetu.
Hatujui ni kwa nini hatuna baba kama watu wengine walivyokuwa na wazazi wao. Tunaishi kwenye chumba hiki, lakini ukikitazama hiki chumba ni kidogo sana na sisi tupo wengi.
Familia yetu ni kubwa na wote tunalala sehemu moja. Tulikuwa tunatamani tuwe na nyumba yetu kubwa, lakini inaonekana ndoto hiyo ni ngumu sana kutimia kwetu.
Tuko na shida ya hadi ya nguo.
Kiukweli hali yetu kwa sasa si nzuri. Hatuna nguo kabisa, hivyo tunalazimika kuamka asubuhi na kwenda kutafuta nguo majalalani, na tunapozipata tunampatia mama yetu aweze kutufulia kabla ya kuzivaa. Zaidi ya hayo, nyumba tunayoishi ni ya zamani sana na imechakaa vibaya mno, hivyo mvua huingia ndani pindi inaponyesha, na mvua inapoingia ndani inakuwa ni vigumu sana kulala.
Hii unga ime expire, tunaitoanga kwa takataka tukienda kuchambua, na ndio tunatumia kwa hii nyumba, hatuna chakula ingine. Alafu hii ni unga ya uji. Hii ndio napikianga nayo mtoto uji na ime expire na nimetoa kwa takataka. Hii ndio chakula tunatumia kwa hii nyumba yangu.
Pamoja na kila kitu kumwendea vibaya, amejaribu kufanya kila njia kuhakikisha kwamba anawatunza watoto wake, na anasema hatokata tamaa kupambana, maana anajua changamoto si za kudumu kwenye maisha ya mwanadamu.
Kazi yangu ya utako asubuhi yenye nilisema.
Lazima niokote makopo kisha kuyauza ili tuweze kupata riziki. Kazi hii ni ngumu na hailipi vizuri, lakini ndiyo kazi ambayo naweza kuifanya kwa sasa na nikapata kidogo kwa ajili ya wanangu. Mara nyingi nimekuwa nikikatazwa kazi hii kwa sababu ya ulemavu wangu. Lakini kibaya zaidi ni kwamba kila nilipokuwa nikijaribu kuomba kazi sehemu mbalimbali walikuwa wakinikataa, na hiyo yote ni kutokana na ulemavu wangu. Lakini mimi sioni kama ulemavu wangu unaweza ukanizuia kufanya kazi. Mama huyu amekabiliana na changamoto nyingi sana. Anaishi kwa shida na anahangaika kupata chakula, kodi na ada za shule kwa ajili ya watoto wake. Pamoja na yote hayo, hadithi yake itaendelea. Hivyo sikae mbali na Afrimax uweze kujua ni kipi kiliendelea baada ya hapa. Lakini pia unaweza ukaweka komenti yako kwa kumshauri au kusema jambo lolote kwa mama huyu. Mama huyu ni shujaa. Wakati wanaume walipomlaghai, yeye alichokuwa akiwaza ni kuwalea watoto wake tu. Amefanya kila kitu kwa ajili yao. Hadithi hii inatufundisha kwamba mama ni zawadi ya thamani, hivyo tunatakiwa tuitunze. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.